Mashabiki wa Yanga ilipo Yanga na wao wapo, wameshuhudia mbungi tayari wameshinda goli moja pointi 3 dhidi ya Wagosi wa Kaya. Kwanza mambo vipi?
Poa sana, za kwako?
Salama kwema?
Ya, poleni kwa safari, najua mmesafiri na nyie.
Pole pia.
Asante.
Tueleze dakika 90 zilikuwaje upande wako?
Kwa mimi zilikuwa dakika 90 ngumu sana kwa sababu tunaangalia wachezaji wetu ni fatika hawana, wamechoka kiukweli, sio uongo. Tunaangalia mtu anatoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Simba anakutana na JKT, bado ni tough game, anasafiri anakuja mkoani. Kwa kweli wachezaji pia wanachoka, though tunamuona Master Gamondi akijitahidi sana kufanya rotation kwa wachezaji. All in all, hata kama wamechoka, lakini quality ya wachezaji inaamua mchezo husika.
Mchezo leo umekuwa una mabao machache kwa maana bao moja. Hii ilikuwaje?
Asikuongopee mtu jamani, viwanja vya mkoani ni vigumu. Yaani ukija mkoani ukipata point 3 you have to say alhamdulillah. Tunaangalia kabisa uwanja wa leo Sheikh Amri Abeid hauruhusu mpira kudribble, kwamba inatakiwa ucheze either counter attack au mcheze kwenye open space, lakini ukisema kudribble ni ngumu sana kufika kwenye target shoot. Kwa mimi mkoani bado ni pagumu kwa kweli. Yeah.
Mchezo unaofuata ni michezo migumu, mnaenda kukutana na Singida Big Stars ambaye anaongoza ligi, lakini pia Azam. Kama tuanze na Big Stars kule Zanzibar, wamewapeleka Zanzibar.
Kwanza tu huu mchezo wa leo ni dedication kwa Hussein Masanza. Namsikia sana anapiga kelele pale kileleni. Nimkumbushe anapiga kelele kileleni akiwa na advantage ya michezo miwili. Mimi nikiwa nyuma natafuta hiyo michezo miwili ili tu level. Sasa namwambia sio Zanzibar tu, angetupeleka Morocco. Kuna watu walituvusha maji wakaaibika na walimu walifukuzwa. Sasa Hussein Masanza nikimpasua kule asiwaonee kina Isambuzi, asimuonee Alidi Chukuchuku, yani nikimpasua pale anatakiwa tulie, afu turudi kwenye pointi. Mimi kwa sasa hivi tena naomba hii interview muipin, ikiwezekana muatagi bodi ya ligi. Marefari this time wakizingua sio kufungiwa, washushwe madaraja.
Kabisa.
Tunamwangalia referee kapo leo mareferees, refa wakati pamoja na lines wake, hakuna alichokuwa anakifanya, alikuwa anategemea maamuzi kutoka kwa fourth official. Mechi ya JKT Arajiga aliwapa somo. Ile goli la kwanza la Pacome ilikuwa ni faulu, lakini Arajiga alitoa ilikuwa ni advantage ball. Hapa imekuwa advantage kwa Yanga. Kipunje, mimi namuita Kipunje kwa sababu nimesoma naye. Kairudisha, anaitwa Kipunje, kairudisha nyuma. Akati tayari ilikuwa ni advantage ball. Kwa hiyo kwa mimi naomba bodi ya ligi, narudia kwa msisitizo. Bodi ya ligi umezingua Premier League, sio kumfungia. Ukimfungia hawaridhiki hawa, wanajua nitafungiwa miezi 6 nitarudi, washushwe madaraja.
Kabisa.
Leo hii ujinga aliochezesha hapa, ujinga aliochezesha hapa, ukimpeleka ligi ya wilaya hawezi kuchezesha hivi, anatekwa.
Asante. Asante dada wewe. Ndio kweli.
Hamna mashabiki wa ligi ya wilaya wanaweza kuvumilia upumbavu wanaochezesha marefari. Washushwe madaraja. Yaani muipini kabisa, mwatagi bodi ya ligi. Washushwe madaraja. Tumechoka.
Sasa wewe mpaka saizi refa yako bora kwa msimu ni nani?
Refa hata akipewa mechi zote za ligi nzima zipishane siku na uwezi kumuona akifanya makosa, ni Arajiga.
Arajiga peke yake.
Asante mama. Arajiga.
Mwamba kabisa Arajiga, mburu mmoja hivi amazing.
Tunaangalia mechi za msimu uliopita za dabi. Alichezesha mechi ya ugenini na mechi ya nyumbani. Niambie ni mechi gani alivurunda? Hakuna. Mtu alipigwa 5, haukusikia kelele. Haukusikia kelele ya Arajiga. Mechi ya pili kabamizwa tena kashenyetwa, haukusikia kelele za Arajiga. Why aje Kayoko, waje front walalamike, na
Umevaa sanda wewe. Umevaa sanda wewe, tulia wewe.
kesho tunamsikia,
Sanda
na kesho utasikia bodi ya ligi, oh, Kayoko kafungiwa miezi 6. Yule anafungiwa miezi 6 tayari ana pesa zake zinazalisha, ili waheshimu vipaji vyao, ili wawe na uchungu, wakishuka wawe makini.
Ndio.
Umezingua Premier League, mpeleke ligi ya wilaya, inatosha.
Wewe.